Pole.
Ya nini?
Mmefungwa.
Kawaida ya mchezo.
Umeridhika?
Sasa unataka nilie?
Matokeo umeyapokeaje? Kuna kipindi unaliaga.
Nimeshalishia level nimevuka.
Sasa hivi haulii.
Silii tena.
Unakubali.
Tumefungwa na tumefungwa kwa uzembe wetu. Kwani kuna shida?
Imekuwaje? Amekuwaje pengine kwenye uzembe?
Si tumekosa nafasi, wenzetu wamepata, wamezitumia, shida iko wapi?
Kile ambacho mlikitarajia pengine kimeshindwa kutokea.
Sisi yeah.
Mmevunjika moyo kwa kiasi gani? Mchezo wa kwanza nyumbani.
Mimi binafsi sijavunjika moyo. To be honest, sijavunjika moyo. Ninaamini kwamba muda unakuja. Yes, tumepoteza nyumbani, japokuwa haikupaswa kuwa hivyo. Tumepoteza nafasi nyingi za wazi, hususan elimu kwanza tumepoteza nafasi nyingi za wazi. Nafasi ambayo tungezitumia vizuri tungeweza kupata zaidi ya goli moja. Umenielewa vizuri? So wenzetu wamepata nafasi moja wameitumia, tumefungwa. Tumefungwa nyumbani. Tunaamini kwamba nafasi inakuja kwa sababu amini ligi, sijui niseme ni ligi, sijui niseme ni nini.
Makundi.
Makundi ndo ameanza na mnyama ni kawaida yake kufanya vitu kama hivi.
Kwa Mkapa hatokagi mtu, lakini safari hii tumeona pakiwa pazito.
Nani Petro? Ndio tumecheza na Petro. Petro.
Petro de Luanda.
Nafikiri mechi ilikuwa ni ya kushia. Mechi ilikuwa upande wetu. Umenielewa? Lakini sijui niseme ni bahati, sijui niseme ni wachezaji. Yaani sijui nani ni mlaumu, lakini ninachoamini ni kwamba nafasi bado ipo. Yes.
Hakuna kulaumiwa.
Sasa tukianza kulaumiana hapa tutakuwa tuendelee mbele. Yani tukianza kushikana uchawi hapa tutakuwa tuendelee mbele. Kila siku kila mtu tutamlaumu. Kikubwa tumekubali kwamba leo tumefungwa. Yani lazima tukubaliane. Makosa yametokea, kosa moja na tumepoteza, tugange ambalo linakuja mbele yetu. Tukianza kulaumiana sasa hivi kazi itakuwa kubwa hapa. Shughuli itakuwa pevu. Yes.
Imani yako ikoje kwenye michuano inayofuata, mechi zinazofuata katika michuano hii?
Nafikiri imani yangu mimi ni kubwa na ninaamini tunaweza tukavuka kwenye hatua hii. Kikubwa ni kuangalia wapi tumekosea ili tuweze kwenda mbele. Yeah.
Mechi inayofuata ni ugenini dhidi ya Stade Malien ambaye kwenye mchezo wake wa kwanza hapo jana ugenini dhidi ya Esperance de Tunis.
Hao wote ni kwenye kundi letu.
Ndio.
Kundi letu lina nani na nani kwanza?
Lina Esperance de Tunis, Petro de Luanda, Simba na huyu Stade Malien.
Kwa hiyo hapo sijui chochote kusema ukweli.
Unajua pinzani? Okay.
Yaani kuna mtu anaweza kahisi labda naigiza, lakini to be honest sijui. Yani ukiniambia kundi langu ni lipi leo sijui.
Petro umemjua leo?
Petro nimemjua kwa sababu alimuuza Yesu. Niliposikia Petro nikasema basi kazi hatuna hapo.
Ah?
Lakini bado nafasi ipo. Mnyama ashafanya makubwa sana. Mimi bado nina imani na ninaamini kwamba mnyama atakuja kurekebisha makosa yake na tutakwenda hatua ya robo finali.
Sawa, kwenye kundi hilo hilo ambalo hulijui mnakwenda ugenini weekend ijayo.
Ndo tunacheza na nani?
Stade Malien.
Malini.
Stade Malien wa Mali.
Huyo huyo
Ambaye jana kwenye mechi yake.
Hapo Mali.